Wanasema bend over. Nasikia ikiitwa bend over. Mimi sikujua bend over ni nini. Mi ku bend over nasikia mtu nyuma. Ai, nikashindwa hala. Nikamwambia hapana, si hapo, ni hapo chini. Ati oh, mimi sina kondomu. Sijui watu wanapakanga hii kitu ndimu, yeye apake hii kitu yake ndimu, mimi sitapata ukimwi. Nikashindwa mimi ni mjinga wa wapi?
Ati inapakwa nini?
Ndimu. Pakwa ndimu hutapatwa na ukimwi. Nilishangaa sana kuona hako kamzae kana kama utu tunapeangwa mbona sisi mambona zi wanapeangwa Disemba. Nyota yangu ilienda wapi? Mbona naishi hivi? With my age ningekuwa mbali sana. But navumilia tu.
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus za 254 nyumbani kwa Amazing Stories. Leo hii unaona nimekaa mahali fulani, niko mahali fulani kwenye ghetto, nimeweza kualikwa na mama fulani ambaye aliona stori zangu na tukaweza kumtafuta mahali ambapo alikuwa, and exactly here we are ready to bring you her story. And kwenye story yake ni vitu vingi ambavyo utaenda kuvisikiza, na kabla tuanze tu nawakaribisha wote wale wageni ambao wanatuwatch mkiwa Kenya, mkiwa East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan, kote Afrika nzima, wale ambao wako countries za Asian countries, wale ambao wako Europe, wale ambao wako upande wa United States, wakina Lilian, wakina Willy, wote ambao mnatuwatch, mnafuatilia stori zetu, karibuni sana kwenye stori zetu leo hii. Nimeweza kualika, niko sure kwamba story ambayo unaenda kuisikiza, bila shaka mimi hukuambia kila wakati kwamba make sure kwamba you listen, you hear, you watch, but we don't judge, okay? Ni mama ambaye ako na 56 years na amekuwa katika industry ya mambo ya ukahaba for some time, mambo ya kudanga for some time, and then akaweza kutoka. Sasa kuna miaka mingi tu, ako na miaka karibu 7 8 tangia aache ile kazi, na ako tayari tu kuweza kutuelezea vitu ambavyo huwa mnasikia. Je, vilianzia wapi? Mambo ambayo unasikia, mambo ya simu tu, mambo ya Badoo, mambo ya Facebook dating online, vilianza na enzi zao na wao pia walivipata, right? So ni vitu ambavyo ni kama ni vitu ambavyo vinaendelea kukuja na vitu tofauti tofauti. So story yake kwenda kuisikiza, kindly don't judge her because she's our mother, she's my mom, she's your mom, I know wherever you are, and just listen. And at the end of the show, I want we support her, we stand with her, because lengo letu kuu ni kuweza kusikia na kujifunza kitu, na tukiweza kumaliza story, at the end of the story huwa tuna come together, tunasaidia mtu financially, mentally na spiritually. Hivyo vitu vyote vitatu kwenye Tales by Titus 254 ama Tales Family, hilo ndio lengo letu kuu. Karibu. Habari ya mama,
Salama sana.
uko salama?
Niko salama.
Asante sana kuweza kutukaribisha hapa kwa nyumba yako.
Karibu.
Kitu cha kwanza mam, niweze kuuliza, umefikisha miaka ngapi saizi?
Sasa niko na miaka 55. Yes.
55.
Yeah.
But you still unakaa bado ngali mchanga.
Ni kujitunza na neema za Mungu.
Halo.
Yes.
Watu wangu, tuambieni pale kwenye comment section, mama anakaaje, alright? Unajua mam, mimi nikianza kufanya interview bila hata wakati tulimeet mara ya kwanza, mimi ningeambia nikupea miaka, ningekupea either 42, 43, 40, hiyo range.
No. I'm 65. Nilizaliwa 1969 mwezi wa 9.
Na uko na dental formula yote.
Na niko na twin sister. So yeah, I have a twin.
Oh, nyinyi ni mapacha.
Sisi ni mapacha.
Wewe wa kwanza ama yeye?
Mi ndio nilisikianga, mi ndio nitoka wa kwanza.
So wewe ndio mkubwa.
Mi ndio boss kwa familia.
Nini nakufanya kwamba unaweza kukua uko natural jinsi ambavyo uko, yani skin yako bado ingali changa na una pia nywele ingali changa, yani nywele haijachanganya kabisa, haijashika mvi nini. Nini nakufanya kabisa uweze kukaa kama ungali skin yako ingali changa vile?
Kitu ya kwanza ni vile umeamua kuishi, kwa sababu maisha ni wewe mwenyewe. Ujitunze Ujitenge na wanaume wengi, ukunywe maji kwa wingi na usikule vibaya. Hata kama unakula ugali, usikule vitu havisaidii kwa mwili.
Okay.
Sasa mi huishi hivyo. So whatever I get, kitu ya kwanza, mi nakulanga ugali sana kama Mluya, lakini mi si Mluya, ama Kamba.
Mhm. Mhm. Hello.
Yes. So nikisikia kukula chapati, acha nipige hata kama ni tatu. Nikisikia kula maharagwe naenda ninapima kwa sababu siwezi chemsha, kwa sababu ya ile ungumu wa maisha ya utaweka gasi na nini.
Mhm. Okay.
So kile nafanya ni unanunua chenye nataka, nikitaka ndengu, nikitaka nini.
Mm.
Kwa ufupi sikulangi vibaya kwa sababu nilikula vibaya nikiwa mdogo.
Okay.
Yes.
Kitu kingine nataka kushukuru kwamba sisi hapa huweza kuappreciate urembo wa kila mwanadada ambaye ako hapa duniani, alright? Na kitu cha kwanza tumeweza kuambia kwamba unakaa vizuri na pia nimeweza kufurahia Kiswahili chako.
Yes. Asante, nashukuru.
So karibu sana kwenye stori zetu. Na nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwanza uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na after that tutajua tunaanzia wapi.
Mimi naitwa Veronica Musyoki, wananiita Alima, pia wananiita Mama Robert.
Mhm.
Mimi nimezaliwa Makueni, sehemu inaitwa Kinukakauti Village, Nunguni Location, Kilome Division.
Kilome Division.
Yes, Makueni District.
Mm.
Nilizaliwa mwaka wa 1969 with a single mother.
Okay. Je, ulijikutaje kwenye club?
Kazi ya kilabu nilirudi kwa kufanya umalaya. Na nilikuwa nafanya town. Kuna rafiki aliniita kwa sababu tu hii shida tu, hauna mtu wa kukuongelesha, hauna boyfriend. Yaani wewe niishi peke yangu yani, kinyani, hata nyani afadhali siko na mandugu.
I feel rejected. Mhm.
Sasa huyu msichana akaniambia si tuendange tao. Mi tukaenda tao. Wao tukifika hivi unajua tunaenda Jureka. Hapo kilabu ndio nilianza.
Yeah, Eureka.
Naenda Jureka.
Yes.
Kwenda Jureka wao wakifika hivi kumbe wao ni wenyeji. Kwa hivyo wakifika pombe zinakuja.
Wewe mgeni
Mimi ni mgeni lakini nitakunywa na wao. Sasa kisungumkuti itafika wakati wao watachukuliwa, mimi niwachwe. Sijapata mtu.
na ungali mgeni.
Ni mgeni na mrembo lakini sioni mtu.
Mm.
Hakuna mtu ananiona.
Mm-mm.
Emi huonekana na wanawake. Urembo wangu huonekana na wanawake. As in, mwanamke ndio atakwambia you are very smart. Sijaiona mwanaume ananiambia niko smart.
Halo.
Yes.
Na hii urembo yote?
Wewe ndio unaiona, mimi sijui. Haki, kai we.
Ma'am, you look good.
Ni wapi? Wapi picha ama nini?
No, venye mimi nakuona watu wangu niambieni pale kwenye comment section. Ma'am, unakaa vizuri.
Haya sasa, si tukaingia kwa club. Kuingia kwa club, wao wanapata watu, mi naachwa. Nikiachwa ikifika saa 9, watu wa klabu wananiambia, mama ni aje, toka tunataka kuosha. Unaona Jureka na Lorraine Cave. Kila mtu anajua ni wapi nasema.
Mm.
Jureka na Lorraine.
Mhm.
Ukitoka Jureka ni hapo nateremka hivi Lorraine Cave iko hapo.
Najua kuna wengine hawakumbuki Eureka ilikuwa wapi. Eh.
Sasa iko hapo chini.
Mhm.
Aya, mi naingia. Nikiingia hivi, sasa unajua mi nimekosa mtu. Kumbuka niko na mtoto ako shule. Nimeingia sasa umalaya kwa sababu nipate chakula ya mtoto.
Mm.
Unaona?
Yes.
Tuone vile tutaishi na nilipe ile nyumba 1500 siwezi kuafford.
Mm.
Haya, nikiingia Jureka tu hivi, nikiingia Rolin. Sasa unajua nashikwa na kausingizi. Unajua naingia kwa nini? Ungoje saa 11 ifike, ngadi ya Kayole ya kwanza ndio itaondoka tao. Ndio uteremke. Kutoka tao mpaka Kayole tunalipa 10 bob na niko na 10 bob na unaichunga isipotee. Juu isipotee, ikipotea utatembea Kayole mguu. Na unatoka kazi na kazi yenyewe hujapata. Sasa nikijaribu nalala, mtu wa Jureka ananiambia out. Ukifika out, mtu wa kanjo anakungoja nje. Na mtu kanjo kitu wa kwanza anajuanga malaya wote akiwa na kibeti, hiyo kibeti iko na condom. Kwa hiyo ndio akupate wewe ni malaya anafungwa kibe.
Halo.
Na kuingia kwa gari kutoka ni 500 na hujafanya kazi yote.
Nikateseka tao kama ujinga.
Hiyo ni mara ya kwanza kwanza tu.
Ni mara ya kwanza kwanza sasa sijui.
Haujashika line.
Sijashika line.
Lazima uteseke.
Sasa na hakukuwa na pengine pa kuuza hii kitu. Sasa nikakaa, nikaambiwa na wamama, sijui ni marafiki, wewe cheka tu. Ni marafiki. Wakaniambia ni nini? Nguti Hope ndio kunaendanga, huko kunaendanga hot cake. Tukapelekana kesho yake Good Hope. Kaenda tukakaa. Kumbe Good Hope vile mmeketi hapa, meza iko hivi, pale kuna wanawake, hapa kuna wengine. Lunch ndio hizi, mnaingia tu. Shoti ni shilingi 200. Utaongeleshwa na mtu. Unakaa hapo watu wanachukuliwa ukiona. Hiyo ikaisha.
Ama ni kuvaa wewe huku umevaa vizuri. Hebu tuambie wewe ulikuwa unavaa aje?
Mi navaanga vizuri, very smart. Kwa sababu kama ni nguo Mungu alinibariki na nguo na naipatanga na bei rahisi.
Hiyo
Kama hii nimevaa nilipata na 500. Na si mwaka wa leo, ni miaka 7 iliyopita. But I keep it clean na vitu poa. Unaona?
unasema huonekani.
Mimi sionekanangi.
Umewekwa kwa chupa nini?
Sijui. Sijui hata mtu anaweza kuniambia ni wapi naweza saidika. Unaona?
Umetoka Eureka?
Katoka Jureka. Nikaenda Good Hope. Na Good Hope sasa tunaenda mwezi moja, unaenda miezi kadhaa. Na unaweza kwenda na mwingine. Mimi nishaienda na mtu kutoka Good Hope, tukaenda kwa launch vizuri. Imagine mtu alitoka amepika simu hivi, hajanilipa, akaniachia koti. Jacket kubwa sana. Hata ingekuwa hapa ningewaonyesha, nilipeana ikapelekewa huo wa makuka wa Kishagi. Na akatoka, akaenda.
Yeah. Guys, I'm laughing lakini it's not a laughing matter lakini
Achaka. Haya, kutoka hapo.
na saa hiyo ngoja. Saa hiyo mmelala usiku mzima.
Kwani mnalalanga nusu?
Amekugeuza.
Lazima, kwani hii kitu utapeana bwana. Lakini uzuri unapeana na kondomu. Peanangi bure, mimi siwezi peana bure. Siwezi, juu ningekuwa nilikonjeka kitambo. Haya. Katoka hapo. Upati mtu kibata. Haya, mwingine nikapata tu Jureka ndio nilipata mtu, tukaenda Thika Road. Hizo nyumba zinakuanga watu wamejenga kwa kichaka hizo. Kwako ni kwake kabisa, lakini ni family man. Ndio alinipatia dao. Lakini ile dao asubuhi niliamka kuambiwa osha manguo na osha nyumba na umesimamiwa. Ikakuwa sasa ni kama hakuna kitu nilifanya. Aya, ile dao ndio utatoa fare. Ukifika Kayole umefika na shilingi 800 na unataka rent. Hivyo
Na saa hiyo mwanaume amekugeuza proper.
lazima, kwani utaingia kwa mwanaume ni ndugu yako? Ndugu yako ndiye hawezi kukuuliza. Mwanaume lazima umpe. Kafika hapo nikaona huku hakuleti kitu. Kashikana na wengine tukaanza kwenda Pipeline. Sema kukesha, nimetoka town.
Sasa mmetoka tao.
Tumeenda Pipeline. Hiyo nakupatia story ya kati ya 2000 201 up to 205. Tukienda Pipeline wanawake, hiyo sasa si unajua hiyo sisi tunaitanga mashimo.
Yes.
Sasa ni mashimo. Tukienda Pipeline wanawake wanapata watu. Mimi naachwa hapo. Na sasa Pipeline ilikuanga ni hiyo shilingi 200. Hiyo shilingi 200 juu wanawake wa Pipeline wanatumianga dawa.
Eh?
Wanatumianga miti shamba. We umeenda hapo na kimungu mungu, shauri yako.
Ngoja, ngoja kwanza. Dawa aje?
Miti shamba ni kama umeenda wakatibiwa. Kwa sababu hakuna vile mtu ataenda na mtu atoke aketi na mwenye atakuja atamchukua yeye tu, wewe umebaki hapo. Mpaka nikaanza kukula miraa. Ndio angalau usisikie usingizi ngoje mtu. Nilienda nikachoka. Haya, mwenye utaenda na yeye mara huu hata kulipa, mara huu sijui anataka kupindua. Mimi sikujuanga watu wanapeananga simu tu. Unakataa, ukikataa mnaachana hivyo. Nakwambia toka. Hivyo umekanyanga kwa mlango.
Amesimama hapo kwa hiyo mlango, ameita mwingine ameketi pale.
Ma'am, umetaja mambo ya simu tu. Kumbuka kwamba wakati ambao wewe ulikuwa ukifanya hii kazi ni miaka kidogo yenye imesonga nyuma. Mimi hapa mimi ni mtoto wako ambaye nakufanya interview. So guys, we will listen just to mom because she's our mom, but anatupea the reality ya maisha jinsi ambavyo ilikuwa. Kuna generation ambayo imetokea saizi ya hii ambayo tunaita Gen Z. Sijui kama umesikia kwamba kuna mambo ya simu tu.
Naisikianga.
Je, hii kitendo ya simu tu ni kitu ambayo imekuwa tangia enzi zenu ama ni kitu ambayo saizi imeongezea sana?
Nafikiri ni kitu ilikuwa hiyo wakati,
Manake nimesikia ukiitaja, nimeisikia ukiitaja.
kwa sababu mimi ilikuwa kidogo tu ateleze aingie hapo, so ni ile kuambiwa, huwa anasema bend over. Nasikia ikiitwa bend over. Mimi sikujua bend over ni nini. Mi ku bend over nasikia mtu nyuma. Nikashindwa hala. Nikamwambia hapana, si hapo, ni hapo chini. Na sasa hiyo mko nafanya hivyo hata kulipa. Hey! Mi vile nilikataa hivyo, aliambia toka. Na akaitana hapo akaanza kusema huyu mwanamke anataka kuniibia. Sasa anaita meneja ambao unajua kwa Pipeline hata hiyo club meneja anakuanga hapo, angalia customer zake zinaenda aje. Aliniambia toka juu nimekataa. Alisimama hapo kwa mlango akaita mwenye tulikuwa tumeketi next. Sasa sikujua kama yeye anafanyanga hiyo.
Huyu ni mzee ama ni kijana mdogo anakuambia?
Ni mtu tu mzima, yani unaona ni mtu wa kama huyo ni mtu ako na familia. Juu mimi sijaitembea na watu wadogo.
Unamwambia si hapo, teremsha.
Ni hapo chini eh. Sasa utafanya nini huko kazi?
Alo.
Vile nilikataa aliambia out ninja.
Hapa ni Pipeline.
Ni Pipeline. Sasa Pipeline ikashindikana. Tukaanza sasa storia. Ndio si ati niseme ilishindikana kwa sababu bado nilikuwa najikimu, ni nalipa nyumba.
Ulikuwa unapata ile kidogo kidogo lakini.
Aya, mtoto wangu wakati aliingia shule napata kidogo ya kumlipia.
Yes.
Unaona? Sasa tukatoka hapo, hiyo ikashindikana. Tukaingia sasa ni mtandao Facebook. Tukaingia Facebook. Sasa mnaongea hapa, mnamalizania hapa. Kwa hivyo akikuja, anakuja akijua naenda kufanya hivi.
Hey? Wait again. Dating ya online.
Sasa nimeanza umalaya ya 1-1
Online. This online, unatafuta mtu online.
wako. Unaingia tu.
Kumbe hii kitu ilianza kitambo.
Hii ya online ya kitambo bwana. Kwanza kwa dating sites, Badoo, Yahoo, ingine inaitwa sijui inaitwa aje.
Hey, hey guys, nimewaletea the legend.
Kuna nyingi hapa.
Ma'am, kwanza tukumbushe uko na miaka ngapi?
I'm 56, 50, 55, nimeturn 56 this year.
56. 55 heading to 6. Turudi pale nyuma. Unasema ukaingia online.
Nikaingia sasa, nilioneshwa na mama fulani.
Ehe, aje?
Mama akaniambia ukiingia online enda utafute Bambu. Da, not Bambu.
Bado.
Badoo na Yahoo. Kuna Nairobi Lovers, ni mingi.
Ehe.
Sasa naingia hapo. Niongea unaongea na mtu nakwambia mimi niko na thao, mimi niko na 200. Na huyo mama alinionyesha alikuwa amefungua kuna hapo junction, hata hiyo mbao sidhani kama hiyo maandishi haijaitolewa. Sasa alikondesha hiyo nyumba sasa na maandishi imeandikwa hapo, akaanza hiyo kazi. Kwa hivyo yeye imeandikwa hii ya kufanywa masaji na ndawa, unalalishwa kwa kitanda, inaitwa Nunga Best.
Ameandika aje nje?
Inaitwa Nunga Best. Good. Nunga Best.
Madhi utanimaliza.
Nunga Best. Hata tukienda saa hii imeandikwa hapo kwa hiyo ploti.
Nje imeandikwa Nuga Best.
Unajua ni plot sasa nyumba ya kwanza na ni self second floor ndio imeandikwa Nunga Best.
Eh, eh.
Sasa iliingia hivyo sasa akaanza hiyo Nunga Best.
Lakini ndani
Unaambiwa ni massage na extra ni thao. Mi ndiye aliniambia hizo vitu, mi nikaingia nikapata watu. Sasa nikaanza
tueleze we mtu wako wa kwanza mama. Tueleze mtu wako wa kwanza kupata. Ulipataje? Ulijiingizaje? Ulipost picha yako ama ilikuwaje?
Unaandika tu.
Mhm.
So, Facebook uko na picha obvious.
Mhm.
Lakini sasa mimi ujinga wangu ile nilifanya, yeye alikuwa na line specific ya kuchati na hao wajinga.
Mm.
Unaona?
Alo.
Yeye ako na specific line, lakini mi niko na line yenye nakupigia nayo, napigia watu nayo. So ilikuwa ngumu sana mi nipate vile yeye anapata, kwa sababu yeye anatuma vitu mbaya mbaya na mimi sina.
Okay. Mhm. Mhm.
So tukaanza kuongea na mtu, kaniambia mi ni fulani fulani. Sasa nikashindwa, ameniambia anakuja na ule mwanamke kwake ako na parking, mpaka nawaambia kuna parking, mi nitamwambia atapaki wapi? Juu naishi Ibanda Kayole, huko chini kwa mabati. Akakuja, alikuja na gari.
Mtu wa kwanza
Mtu wa kwanza alikuja na gari.
anakuja wapi Kayole?
I think hata niko nako kanini nilipewa na huyo madamu ka kitu kana kaka kuweka vyombo kako tu pale, alafu anakwambia hapa ndio utaweka tishu, hapa ndio sabuni na hapa ndio utaweka mafuta ya masaji.
Ehe.
Sijai masaji mtu, haya mafuta yenyewe sina.
Mm-mm. Mm-mm.
Amefika, yeye anajua ni mtu anafanyanga hika, kumbe nisijue massage ni sex. Mi nisijue.
Halo.
Yes, mi sikujua. Kunajua yeye ni mwenyeji, hata by the way anaishi Umoja.
Amefika.
Nimefika tukaongea, akaniuliza kitanda iko wapi? Kitanda naona tu hii yangu. Masaji unafanyianga wapi? Na vitu ziko wapi na sioni vitu? Nikamwambia mimi sasa hiyo sijui. Wewe ulikuwa unataka aje? Haya basi tufanye. Tukafanya hii ya one on one. Tao. Kaka mtu pesa nikapata ya kukula angalau.
Alikuja mtaa, yeye amekuja kufanya. Wewe ulikuwa unajua kwamba ni lazima afanyiwe massage, hizo vitu kukanda kandwa, lakini yeye mwenyewe alikuwa ashajua kwamba yeye anakuja
Na ujue kwa ule madam, yeye ako na kila kitu mpaka ako na wine. Ako na inaitangwa aje?
anawalewesha eh.
Kanaitangwa aje ako kanyumba?
Kale ka display, kale ka display ka wines counter
Amejenga kwa ukuta eh. Ameweka pombe, maglass, mimi sina. Sasa mtu aliingia akaona ni kama ameenda wrong house.
wrong house, lakini kwako wewe umepata mteja.
Yes. Mimi niko na mteja kwani.
Haya, kazi imeanza sasa, ni online.
Tukaanza online, ikakuwa wengine mkiongea, sasa mnaongea hapa, akifika ni mtu tofauti.
Eh?
Yes. Kumbe hao wanaume wanawekanga picha zisizo zao.
Halo,
Kamzee, mimi nishaipatana na kamzee tao.
ilikuwaje? Ehe, ulionaje? Wewe uliona aje?
Si tuliongea
Tuambie online uliona aje na mwenye anafika.
mtu anafika ni tofauti.
The request versus
Deliverance. Deliverance. Deliver.
the delivered. Ebu the delivered plus the request. Ebu tuambie ulikuwa umeona nani na nani ulipatana naye?
Mimi nilishangaa sana kuona ako kamzae. Kamzae kana kama utu tunapeangwa mbona sisi mambona zi wanapeangwa December 30 type. Kani nikashindwa haka tunaenda nako wapi? Kama saa hii niko hivi, je, miaka 4 iliyopita nilikuwa aje? So mimi nilishangaa. Tukaongea na kamtu kaniambia si ni mimi, si mimi tulikuwa tunaongea eh. Tumzae nishaipatana nato tuwili nikiwa junction, kingine kakakuja kakaanza story ya ati oh, mimi sina kondomu, sijui watu wanapakanga hii kitu ndimu, yeye apake hii kitu yake ndimu, mimi sitapata ukimwi. Nikashindwa mimi ni mjinga wa wapi? Siwezi. Nikakataa. Tukasumbua usiku mzima. Kakitu kanatoka Limuru nako. Lakini ile picha iko kwa Facebook si yenye mwenye mtakutana naye, lakini akikupigia simu ni yeye.
Ati inapakwa nini?
Ndimu mpaka ndimu utapatwa na ukimwi. Wenye alidanganywa nako kamtu sahii ni wagonjwa, sikudanganyi. Facebook hii. Sasa ilifika mahali wacha cheka tu, wacheka tu,
Madhaki unafanya nacheka manze. Yaani na hizi stories hizi za kucheka. Ni venye unazieka.
wacheka tu.
Guys, I'm sorry. I'm today we
Napaka ndimu, kipaka ndimu hutapatwa na ukimwi. Huyo mtu amekudanganya akukonjeshe.
Ehe, mzee mkamaliza na aliperform, alifanya kazi yake.
Si nilikataa, mi nilikataa ya ndimu, mi nilikataa, nimwambia siwezi.
Unanikataa. Naye ukimwangalia kabisa kabisa, huyo mtu ni mgonjwa. Mtu mgonjwa huwezi kosa jua. Hii inaitwa thinness.
Thinness.
Ai, mtu akitoa nguo anakaa skeleton na anakuambia ati si mgonjwa. Tena ako kwa nyumba yako. Na ajabu amekuja na waini sijui inaitangwa aje. Hiyo ndio ilikuwa waini inauzwa bei rahisi Kenya. Ilikuwa inatoka shilingi 700 na sijui inaitangwa aje.
Ndio amekuja nayo.
Amekuja nayo.
Mkunywe.
Tukunywe sasa, si ni kunilewesha ndio nikubali. Hakuamini macho yake.
Ulilamba
Mimi nilikunywa pombe. Na pombe hata naweza kunywa lakini si lazima nikupatie.
na ukamaliza.
Tulikula tukakula nyama nini? Sasa hiyo hata ashatuma pesa ya nyama. Kitu cha kwanza ukikuja kwangu unatumanga pesa ya chakula. He.
Wakati wa mechi.
Si mnamaliza hivyo kwani? Mimi nilikataa. Siwezi sasa mtu anakuambia story ya ndimu aje.
Sasa nikuulize mama, alikuwa amebeba kandimu.
Ndimu alikuwa amebeba si ati. Alikuwa amebeba ndimu kubwa, ingine inatoshana, ingine iko hapa, ama nikuchukulie uione. Ati hii atapaka, akipaka kwa hiyo kitu yake hata tukilala na yeye siwezi pata ugonjwa. We ulisikia wapi?
Mhm. Ehe, ukaendelea. Huyu ni mzee tumeachana na yeye. Mhm.
Saa ikaendelea hivyo, maisha ikakuja ikakuwa sasa story ya umalaya pia inisaidii,
Mm.
mbaa inisaidii.
Uliniambia Badu ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tulikuwa tunatafuta watu,
Una post picha kule ama unafanya nini?
unaposti picha yako. Kwanza mnaongeleshana, si obvious. Hata saa hii nikifungua mbandu hivi, wazee wako hapo wanakuongelesha, wanakuanga wanangojea watu na ni mabwana za watu.
Mm. Nini ilikuja ikakufanya ukabadilisha ukaamua hapana, mimi sasa mahali nimefikia, wacha nitulie. Maanake nataka tusaidie msichana ambaye saizi anajaribu kujitoa kwenye umalaya lakini haezi.
Mi kwangu nilijitoa ki mandasi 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 aje.
Mm.
Kuna siku tulikutana na mtu, ndio sasa nimalize hiyo story ya umalaya. Mtu alikuwa anaishi Thika, tukaongea. In short, siku moja ikafika akaniambia, Vero, niko Kayole. Niko Kayole wapi? Kuna kilabu iko pale ng'ambo inaitwa Rosevilla something.
Yeah.
Something Rose something.
Mhm.
Niko hapo. Na saa hiyo na mimi nimetoka na rafiki yangu mwingine tumeenda kuteka Umoja. Yaani kuteka sasa kulibaki hivi.
Mhm.
Nikiingia kwa club, kama kuna klabu iko Tao, ilipomolewa na Songo.
Mhm.
Sikumbuki hiyo jina ilikuwa inaitwaje. Ulikuwanga ukiingia unanunua soda.
All right.
Lakini sasa wale hawana ile shida ya rejection kama mimi, walikuwa wanapata hata wazungu. Unaona? Lakini mimi nitakaa hapo nikunywa kasoda, kaishe. Mhudumu huwa wanaitwa manager, ona hakuna kitu uko nayo unafukuzwa.
Mm.
Unaenda unaingia kwa ingine hapo Koinange. Kuna Koinange, kuna ingine unaingianga under stairs. Unasikianga gari ikipita hapa nyuma juu yako. Koinange. Ukitoka nje ndio utajua uko Nairobi, lakini down kule kuzimu.
Mm. Mhm.
Unaenda unajinunulia soda ngo. Mimi nilifanya hivyo ikashindikana. Lakini siku ya siku Mungu akakuja, ni kama alijua wewe nitakutoa kwa hii kazi, kwa hii kazi.
Lazima nikutoe kwa hii kazi. Mhm.
Kapatana na mtu hapo Tao tu, kwa tunakunywa chai hapo Country Bus. Kuna tu hoteli tulikuwa pale chini hivi, kwa kunywa chai hapo.
Yeah. Mhm.
Tukakuwa tu tukiendelea hivyo, siku ikafika, akaniambia, akanipigia simu. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 11 07. Akanipigia simu, akaniambia niko Kayole. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunakutana kama Thika, hizi mahoteli za Thika huko.
Mhm.
Akaniambia niko Kayole na nimekuja kukuona, Vero, najua nakupenda nini. Na nini ile upendo tu inakuanga ya siku mbili. Mtu tu anakupenda akutumia atoke aende. Kwa sababu hiyo ndio sasa ilikuwa mingi sana hiyo ya hit and run.
Mhm.
Hit and run.
Yes.
Huyo mtu ukienda kumpigia simu hata hakutambui. Na ukumbuke juzi ulikuwa umemtolea nguo.
Mm.
Sasa nikashindwa hii ni maisha gani? Lakini siku Mungu akakuja. Akaniambia ako town, ako hapa Kayole, na sisi tulikuwa tumeenda kuteka Umoja. So tukitoka Umoja nikakuja nikapita kwa ile club nikamkosa. Na mwenye nilikuwa na yeye rafiki yangu akaniambia mimi sishuki, mimi wacha nipite na Na hakika nilienda nikamkosa, nikaangalia kwa hiyo klabu sikuona mtu. Lakini amini usiamini, kesho yake ikifika saa 8 nilikuwa na 50,000 kwa mkono. Hivyo ndio Mungu alinitoa kwa klabu.
Eh?
Yes.
Ulipataje hii 50,000? Tuambie ilikuwaje?
Sasa kesho yake saa 4 alinipigia simu, Vero uko wapi? Na sana aniiti Vero. Kumbuka katika umalaya hata kama unaishi kama nyani, hata kama unaishi na shida aje, hawa watu watakangi kuonyeshwa shida.
Aha.
Unakaanga juu.
Aha.
Mi funguo zangu ziko na funguo za gari. Hizi ulirokota tu somewhere.
Ati nini?
Yes, nikienda Thika Road unaekelea simu hapa na unaekelea funguo hapa. So mwanaume mwenye atakutrack atakuja kwako, ataona ule mama ako na pe. Hivyo ndio utalipwa vizuri. Hiyo nini ndio ya umalaya.
Halo.
Yes.
Unatafuta kifunguo ya gari?
Mi niko nayo
Wait. Guys, nataka msikize hapa vizuri. Listen here. Listen here. Sio kila mtu, sio kila king'aacho kumbe ni dhahabu. Unasema unatafuta kifunguo ya gari.
ya gari, iko kwa funguo zako. So hiyo nayo nilichanuliwa na mtu akaniambia, Vero, ukitaka kufanikiwa kwa maisha, don't show your poorness to men. So we kaanga ukiwa wapi, hata kama hujafika hapo, kaa hapo. Na mpaka wa leo mi naishi hivyo. Hizi pete nilikuwa nanunua, unavaa, ukiingia kwa club watu wanaona ah, she's a well, lakini wakiangalia hata sura na kiatu, hata kama ni hizi za jua kali, wanaangalia wanaona ah, huyu mwanamke ni mwanamke. Aya, itafika mahali uchukue simu uongee. Saa hizo niko hizi vilabu za Kangundo Road, unaongea, hello, mko wapi? Mawe mmemwaga rori ngapi? Na huna kitu ya kukula kwako jioni. Kwanza ikose kidogo hivi, ukose mtu, unaenda lala njaa. Mbaite maisha unaishi gani? Mwenye atajisongeshea hapo atajisongeshea akijua amejisongeshea mtu ako na pesa kama yeye.
So we kifunguo ya gari iko wapi?
Iko hapa. Yes. Na ukikunywa pombe, unakunywa pombe unamaliza. Si ati uende kwa choo uiache hapo juu utawekewa dawa. Nishaiwekewa.
Wewe huyo.
Nishaiwekewa nikiwekeana.
Akimabe.
Yes.
Wewe hiyo story yako hii hatuwezi imaliza. Ati wait.
Yeah.
Ulikuwa umeenda kuwekea mtu dawa.
Kwani hakukunywa dawa huyu alipata 50, nilipata aje? Nani utatoa 50 kama najisikia?
Wait, tuanzie kwa yako kwanza. Tuanzie kwa yako.
Yangu kesho yake mi niliekewa.
Uliekewa?
Na niliekewa hapa Umoja Mihami. Na si kujuanga ni dawa. Mimi kile nilifanya, nilikuwa na kimtu. Nilikuwa naenda Miami dancing floor. Nikienda dancing floor unategua kiuno unapata mtu pale. Ama ukienda kurudi kuketi unapata mtu ameketi kwa kiti yako na bia. Sawa? Hiyo ndio mapenzi nilikuwa nafanya ya kutega sasa.
Unategua kiuno.
Yes, vizuri.
Watu wangu, halo, tunategua kiuno.
Aya.
Mhm.
Sasa ukirudi pale ndio mimi niliingia, huyo rafiki akaniita na kwa bahati akaniambia, unajua sasa ni mtu tushafanya 1 2 3 kitambo.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo sasa ni rafiki.
Ashaonja mzinga wa asali yani.
Yes.
Akajua asali jamani ni ya Ukambani.
Ni ya Ukambani ama ni ya Kitui?
Ya Kitui kwa kiangazi.
Haya.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaingia siku moja, nikampata pale akaniambia, Vero, mimi hata nilikuwa natoka ni wewe nilikuwa nangoja. Mimi nikaekewa malt 8 hapo hivi kalijaa ka kitu kama haka malt 8. Hiyo ukikunywa ukimaliza kutakuwa kumekucha, uende nyumba. Kumbe haya malaya wako hapa nimekaa nao wanawake wataniwekea ndawa juu ya hii pombe.
Kulikuwa na roho mbaya pia.
Walikuwa naiba, ni waizi na mimi ni mwizi, lakini hawajui. Juu akiangalia vile nimevaa na kibeti na kama mtu ako na pesa na mtu ameacha gari nje
Kifunguo iko na
hapa.
kifunguo ya gari.
Yes. Haya. Sasa mi nikakaa hapo, unajua ile kwenda kwa choo kurudi. Ai, napata pombe zangu wa siku. Nikaitisha manager nikamuita.
Akaniambia, si huyu rafiki yako ndiye amerudisha pombe akisema ni zake. Kumbe nisijue, kabla sasa nijue, nisijue kwamba nimewekewa dawa na nimekunywa na hizi mbili na sijamaliza pombe mbili. Hizi mbili pia zitaenda. Sema Miami kutoka saa 9 niliamka Miami nimelalia meza hivi saa 3 ya mchana ya kesho yake.
Oye, pole.
Yes. Nikajua oh, inakuanga hivi eh. Ndawa eh. Hata mi nilitafuta. Kasema sahii siende sasa unaekanga hapa kwa sindilia hapa hivi.
Eh.
Sasa mi nilikuwa naweka tu. Kumbe kuna saa utafanya sindilia hivi kanaanguka. Umefika town kwa club, mlevi ndio huyu, kufanya hivi hauna kitu. Nikarudi kwa walimu, walimu wako. Hakuna mahali hakuna walimu.
Wow.
Karudi kwa walimu. Kaniambia nini Vero? Mtu ukata utoa hiyo ndawa, unakata. Unaitoa sasa iko open, haiko kwa karatasi.
Uko training
Na unakata sindilia unaweka wapi? Hata ukifanya hivi, kuna mahali itaenda.
ukikata kiuno.
Hata mbora iko hapo. Kile kiko ukicheza cheza unashika hivi unasikia kama kuna kadunde. Kadunde ni kakulevya. Hiyo siku ikafika. Ndio nitoke town sasa.
Mhm.
Huwa si regret kwa nini hata kazi yangu iliisha. Maybe, I don't know. Kwa hizo pesa sikuwa za kimungu.
Mm. Yeah, tuta discuss that. Yeah, let's discuss this.
Sasa mi mtu akaniita, tukakutana. Akaniita kesho yake saa 4 nikatoka. Huyu jamaa, si nimekwambia ile maisha tunaishi. Sasa hiyo kulikuwanga na sandak. Nilikuwa navaa sandak.
Mhm. Mhm.
Na nimevaa smart. Kama ni trouser ni kitu smart. Although sina miguu ya trouser, niko na miguu ya. Sasa tuko kukutana na jamaa akaniambia twende one on two, one two, umeelewa?
Mhm. Mhm.
Si tukaenda hapo hapo kumchezea chezea hapo, nimepelekwa kwa hoteli, nimekula mayai nini, nikamtengeneza 900. Mi niko tajiri, 900 ni mingi sana. 207 hiyo pesa ilikuwa mingi sana, unaona?
Yeah, sure. Mm.
Sasa kidogo kidogo akaniambia si twende nikubuyie moja. Tukaenda tukiwa tunakunywa moja, akaniambia nataka tuende tena, na nikirudi nitakubuyia bia mbili.
Mechi.
Mechi tumeenda ya kwanza, sasa tunaenda ya pili.
Huyu jamaa na yeye.
Sasa so sikie, mi sijui hii ni Mungu anaandaa, kuna kitu Mungu ameandaa, lakini sijui. But in my vision some months ago, nimekuwa nikiona nikiwa na pesa nyingi, lakini ile pesa sijui itatoka wapi. So si tukaenda Mesha, akaniambia tukirudi, nikamwambia na wewe ukikataa kunibuyia nitatupa hii simu yako, najua ni hapa saba saba, nitaitupia hapo juu ianguke chini.
Mm.
Na mimi saa hiyo nimenunua simu inaitwa Nokia, hii ilikuwa plap, unakaona haka kakufungua hivi.
Yeah, kale kafuap, yeah. Mhm.
Hey, niko tajiri aje? Sema ukiekelea hako hapo na kitu funguo ya gari na tena Nokia haikuwa na watu wengi.
Mm-mm. Na kifungo ya gari. Watu wangu eh? Mm-mm.
Hiyo Nokia ungeiona na watu wengi, watu ni Motorola na utu tu Nokia twingine.
Mm.
So alafu vile nimevaa na nywele ndio hiyo. Sasa tukafanya hivi, ikafika saa ikafika, tukateremka, tukaenda kuteremka, nikamwambia usipo ni nunulie hiyo bia mbili nitatupa simu yako. Mwanaume alitoa pesa hivi hapa kibanch, akaniuliza Vero, hizi unaweza maliza? Na akarudisha. Mimi na mimi nikashika hapa, nikajua niko na bunduki. Kidogo kidogo akaanza kuniambia Vero, sijui ni wapi tutaenda nioge nifanye nini, ni kwita kwa kuvuka, yani uroke, sijui ni kuvuka kwa Kikuyu, yeah.
Mm. Kurefreshen. Kurefreshen, kurelax.
Hiyo pombe ifanye nini imuta.
Mhm, ipungue pungue.
Mimi juu amenionyesha pesa na mimi nimechora kingi
Mm. Sasa hiyo kuna bunduki tu umetulia.
bunduki niko nayo na yeye ajui. Tukatoka sema kumwingisha mashimo za Kayole mahali tutaenda kuingia, akitoka atauliza njia ya kukuja kwa stage. Simejua ako na pesa kwenda, tukaenda Kafika kwa baa fulani, wewe cheka tu. Kafika kwa baa fulani.
Leo
Kaenda akaitisha Guinness. Guinness na Sprite, mi Guinness na Coco. Tukapanda juu.
ngini sina koko.
Tukapanda juu. Panda juu. Tukaenda tukakunywa. Kukaa kidogo kidogo, mwanaume kwenda kwa choo, anavaa trouser. Na choo ni self contained, choo iko hapa na mimi niko hapa. Kitanda iko hapa. Anavaa trouser. Nikajua anavaa trouser juu iko na pesa eh. Saa hiyo nikaeka hiyo kitu uwekangi yote, naekanga nusu. Nikakatanisha nikaziweka hapa na moja kwa gilasi. Unajua sisi wote tunakunywa Guinness. Na nikapindua gilasi. Nikachukua yake nikajifanya na kunywa. Haya, kidogo kidogo akakunywa. Kidogo kidogo mechi. Sasa sema mtu kukufia juu yako. Sema mtu kuanguka juu yako. Alafu niliona mashini inaanza kufanya hivi, kirudi nyuma hivi, nikajua oh, kamekushika. Cheka tu. Mtu akaanguka. Kuanguka, kamwangusha hivi kama mzigo hapo kwa kitanda, nikamletea pillow. Sasa unajua namwangusha kama mmemwangalisha kichwa huko kwa ukuta. Juu anaweza kuwa anakuona. Akiamka hapo unauawa. Kwa hivyo nikaangalisha wapi? Huko. Na nikachukua hii mkono nikamshikisha Pilo ni nani?
Pilo.
Veronica.
Yes.
Yeye anasikia ameshika
Mtu.
ingia kwa trouser. Lakini kwanza unachukuanga hiyo mkono inafanya mara ngapi? Isipofanya hivyo mara tatu, akiamuka hapo unauawa. Nikajua huyu hayuko. Chukua trouser.
Hey.
Nilikuwa na baika. Hata hiyo baika iko hapa. Nikaweka pesa hivi. Na nikateremka na bahasha iko na 9000. Mimi nikaenda. Na sasa hiyo unajua ni nini itafanyika? Nilienda maombi mahali. Huyo Mmeru ndamkumbuka kabisa. Acha kucheka wewe, sijui unacheka nini. Akaniambia na kuombea pesa itoke from nowhere ikupa. Hiyo pesa ndio hiyo. Sasa ilikuwa kwanza pasta simu ndio jua hakuna mapasta Kenya. Pasta. Zile pesa ulikuwa unaniambia nitapata, nimepata. Nenda utoe fungu ya 10 unitumie. Hivyo ndio nilituma.
Fungu la 10
Kwa hiyo pesa.
kutoka kwa pesa ya mchele
Peleka kwa kanisa.
kwa madhabahu.
Haya, nikafanya hivyo. Nikaenda pale, mmeniambia mko junction, kuna mbaa ilikuwa hapo, hata hizo mbaa ziko. Nikaingia hapo Guinness mbili. Lakini bado nimevaa jacket, niweka pesa, sijatoa kwa nyumba, sijaacha. Nimeokopa sasa, naona ni kama anaweza amuka anifuate, lakini hakuwa anajua mahali naishi.
Wewe ungali mission
Mimi niko kwa mission by the way. Mimi nikaenda kujificha kidogo, haya nikarudi kwa nyumba. Sasa na hii pesa nayo ukiiba, ushaambiwa vile utafanya. Ingia kwa nyumba, chukua karatasi, tunawekewa sukuma, weka pesa ndani, kojolea saa hiyo hiyo hiyo. Makojo moto. Fanya fanya hivi, mwaka makojo, funga karatasi, weka kwa hii maji hapa. Ilale wapi? Hapo. 12 hours. Kwa nini unafanya hivyo? Ndio huyu jamaa akienda kwa mganga asikuone. Akikuona atakukuroga. Yes. Mimi nikafanya hivyo. Sema kutoa hiyo pesa na shilingi 200 ilikuwa 20,000. Shilingi 1,000 moja ilikuwa 10. The rest ilikuwa 500 500.
yote jumla.
Ilikuwa 49 juu tulikuwa tumekunywa 1,000. Na 1,000 hiyo 07 ilikuwa pesa nyingi kwa pombe. Kitambo malize.
Yeah.
Si kama leo ati 1,000 ni chupa 4 ama 5. Unaona? Nikakuja nikamwaga kesho yake. Nikafunga mlango, nikanunua chakula, mimi sitoki nje juu nikitoka nje gate, nikisikia gate ikiguswa nafikiria ni yeye. Ai, nikasikia hapana. Hii sitaweza. Lakini kwanza nikatoa hiyo pesa. Sasa unaweka tukamba kwa nyumba, unazianika.
Juu ukipika pasi utachoma.
Sasa ikauka na hewa.
Ilikauka na hewa. Sasa hiyo pesa in short ndio ilinianzishia maisha, ambapo ilikuja kumalizwa na corona.
Na hii ukawa kwamba umetoka kwa ukahaba kabisa.
Nikatoka kabisa mpaka wa leo.
Wow.
Kwa sababu na nini? Ilifika wakati ikakuwa sasa ukilala na mwanaume hakukumbuki, ukimpigia simu anakuuliza we ni nani? Si unaona? Nikakuja kugundua, oh, kumbe mimi kenye kinanikula kiko kwa nguo yangu na ni nini? Spirit of rejection. So in 7 years, let's say, I've been surviving without any man in life.
Mom, did you go back to church?
No.
Why?
Kwa sababu wakati nilirudi tena makanisani, kuna kitu inanisumbuanga inaitwa usingizi. Nikienda kwa kanisa wakati wa praise and worship niko sawa. Ikifika mahubiri, sema nitalala ning'orote mpaka pastor akuje kufanya,
Mpaka wa sasa inakusumbua?
inanisumbuanga.
Mom.
Nikiongea last time nilienda kwa Musili after the story nilitoa. Kuna mama aliona story alafu nikaenda. Wajua nilistukia Musili amesimama hapa ananiuliza kubarikiwa ni kufanya nini? Kumbe nishalala na nikang'orota. Sasa mi kufungua macho hivi napata Pastor Musili. Nikaogopa kwenda kanisa tena.
Lakini wewe mwenyewe hujiombea.
Mi hujiombea lakini maombi haifikangi. Mi sionangi kama inafika. So mi huishi niishi in short.
No.
Yeah, mi huishi niishi.
Leo hii kwa watu wangu ambao wanakutazama, sisi kama Tales Family, kitu cha kwanza sisi hufanya kitu ambacho tunaita transformation of life, alright? Kitu kingine sisi hapa tunakujanga pamoja, tunaamua kwamba tukusaidie imani yako iweze kurudi. Manake mam, kubwa kwamba ulikuwa mwanakwaya tena mzuri sana, kwaya yako inajulikana mpaka wa sasa. Watu wangu ni venye siwezi taka kuambia ni wapi, manake sitaki tuweze kumjudge because we usually we listen, we hear but we don't judge. Mama amekuwa mtu wa kwaya for some years. Mama, ulikuwa kwaya miaka ngapi? Sitaki turudie tuende kule, lakini ulikuwa kwaya miaka ngapi?
Karibu miaka kutoka 1990, yani hata si kwaya kuokoka, 1990 up to 2000.
Yes, kuokoka. Up to two,
Ah, no, no, not 2000. Up to 88, 86
okay, 1990 up to 90.
to 87, 87. Kwa sababu 88 ndio niliingia club.
Wait, uliokoka 19
1990 niliokokea Deliverance Church Umoja na nilibatizwa na Kioko, anaitwa Pastor Kioko, na bishop wetu anaitwa JB Masinde. So mi hukumbuka
mpaka mwaka gani ambapo ulianza kuingia kwa club? Club uliingia mwaka gani?
1987.
1997, not 1997, yeah?
97. Yes.
So from 1990 to 1997. Hiyo ni miaka 7 ya wokovu. Na hapo ukaanguka, ukaanza kuingia vilabu na hii mambo yote ambayo imefanyika
Na bado ukiingia kwa klabu unaenda church tu hivi, ingia toka.
ingia toka.
Yes.
Unasema kwamba kwa sasa kuna wingu limekukubika ambalo unasema ukisikia maombi unalala.
Mi ulala, si maombi, mahubiri.
Mahubiri.
Nikienda kanisa mahubiri ikianza, mi ulala kulala kusio kwa kawaida. Hiyo ni kitu ingine mi haijanielea mpaka wa leo.
To my people, I want we do this. How can we help our mommy? Huyu ni mtu ambaye amefanya mpaka gospel zipo, wako na kwaya yao ambao walikuwa wamefanya music zipo, sitataja, sitaki kuingia kule leo, it's special story for her. What can we do for her? Kitu cha kwanza anasema kwamba imani yake ni kama anaona kwamba inapotea.
Yangu iliisha, hata ilipotea, ishanga hiyo.
Anasema kwamba iliisha. Ukisikia story ya leo imekuwa ni ya kucheka, lakini at the same time ni story ya kuhuzunisha, manake maisha ya mam kidogo ilirudi nyuma sana. Mimi nikiongea na mam behind the scenes, kuna vitu ambavyo tumeficha vingi sana. Mama anasema kwamba amekuwa na nyota yake imezimwa, amekuwa na rejection sana.
Yangu ilizimwa, si ati
Manake mam, kuna mahali umenitajia ukasema mpaka wabunge wewe umedate.
Mi nilidate mbunge
Tuseme jina.
2012, 2012.
Yes.
Yes.
Tusiseme jina.
Siwezi sema kitu.
Hey, hatuna lawyer.
Siwezi. Siwezi, najua.
Hatuna lawyer. As you see her, she's pretty, she's 56, a very strong, beautiful lady with us. Unaona venye anakaa. Kindly, we listen, we hear, but we don't judge. How can we help her mommy to raise again her faith? Nasema kwamba imani yake imepotea kabisa. Imani yake imepotea. Je, tutafanyaje? Niko sure kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao mnatusikiza, watu ambao mmebobea mnatusikiza. Jamani, how can we help our mommy? Naam, turudi hapa mama. Currently unafanya nini kuweza kukeep? Manake naona kanyumba ni kadogo.
Kabla nifike hapo,
Naam.
hii story ya kwenda kuombewa because of my problem, because hakuna vile utaenda kanisani, tulikuwa tunaenda maombi. Unajua lazima watu waende maombi, na ni wamama waendanga juu ya mashida.
Yes.
Pastor anafungua kitabu hivi na kuuliza magari zako ziko wapi, nyumba zako ziko wapi, nini nini. Unaona? Hiyo kitu huwa inanishinda, kwani kuliendaje?
Ah, kuliendaje?
So mimi naishi maisha isiyo yangu. Unaona? Maisha yangu nani ako nayo? Nyota yangu ilienda wapi? Mbona naishi hivi? With my age ningekuwa mbali sana. But navumilia tu.
It's okay, mom.
Na not even me, even my sister, I think unaweza kwenda uone mahali anaishi, my twin sister, utamhurumia zaidi. Kwa nini? Mimi nilichanuka na mimi nimezaliwa nimechanuka. That's why niko hivi. Mi sijaiona mtu amenibaia kitu. Vitu mingi hapa zingine ni kurokota, kununua na pesa ya mkono wako, hata kama ni hiyo ya nipe nikupe. Kwa hiyo maisha niliishi kwa muda. Unaona?
It's okay, mom. Pole. Yeah, tumekuwa tukicheka but ikifika ni your point, we are sorry. Right? God atakurejeshea. Hata kama umefika 56 years, bado ungali na muda. Mungu atakurejeshea. Mi najua kwamba Mungu anayetutumikia, Mungu anayetukumbuka, the last minute alimkumbuka Hana na akampea kilicho chake.
Sawa. Okay.
Kwako pia Mungu anaenda kukumbuka. Labda leo hii umeweza kufika kwenye stori zetu, Mungu ako na nia ni kwa nini uliweza kufika, na labda maisha yako kidogo inaenda kukua in a different way. Unaenda kupata marafiki ambao utakuongelesha. Nilikuja ukaniambia, my brother, I don't have even a friend.
Sasa sinanga hata boyfriend.
Ukasema mpaka boyfriend hauna. Miaka 7 down the line, nasema kwamba haujawahi kutana na mwanaume tena. We are sorry for that. Ma'am, mi nataka watu wangu wameweza kusikiza nini ambacho unafanya saizi ambacho kinakuweka na maisha.
Saa hii nafuanga manguo, ikikazi ikipatikana, isipopatikana nakaa, kwa sababu kuna sometimes inafika inakuwa hata ndururu sina. Sasa naenda kwa marafiki wa mama. Juu si nimekwambia mi sina mtu anaweza kunipatia chochote.
Yes.
Ama pengine kama kuna mama nafulianga nguo, nilimfulia juzi, nikaenda nikanunua unga moja, nikanunua unga kale kadogo ya ngano. Kwa sababu kutoka mwanzo nilisema mi sitakangi kukula vibaya juu kama ni kukula vibaya tulikula. Mama alikufa tukapata shida kutoka 1994 yote ikiisha 84. Tulikula mpaka papai mbichi. Una point hivi, ile ni yangu, hii ni ya fulani hivi. So mi udili na hiyo kufua ikipatikana. Aya, nilikuwa nafulia kwa ploti yetu, ni ploti kubwa. Hata nafikiri mmeiona, inaitwa Meli, wanaitanga kama ploti 10 Kayole. Iko na watu wengi, kuna wakati nilikuwa nachotea watu maji, stori ya maji ikakatika, ikakuwa sasa nikichotelea mtu unanipatia 50 bob, na wewe utafuta wa kukupandishia mpaka fourth floor.
Okay.
Kusimamia maji nilikataa kwa sababu ya hawakuwa wananilipa kusimamia maji. So ikikuja Thursday sitalala mpaka Friday jioni. Alafu ni hapa nje na kuna baridi na nchi yangu baridi inaniingia sana. Mimi nikaona hapana, nikatoka.
So ma'am, wewe mtu ambaye anakutazama, kitu ya kwanza kabla tumalize, kwa maneno machache tu, Nini ambacho wewe unaweza taka mtu maybe akusupport kidogo uweze kuona angalau maisha yako inafaa?
Mimi ile kitu naweza kuuliza well wishers ni nilikuanga na kazi ya kuuza chips na ikakuja ikaisha wakati wa corona.
Mm.
Kwa ukweli niko na vitu za kazi, niko na jiko hii napikanga na kuni, niko na kitu ya kukata chips, niko na warmer hata mnaiona hapa, lakini nilikosa capital yenye naweza kuanzisha hiyo kazi tena. Napenda kazi yangu, napikanga chips yenye hata tao hawezi pika, although si kusoma, lakini hiyo ni vision ilinikuja tu kwa akili.
Yeah. Mm. Mm.
Kitu inanikujia tengeneza hii na natengeneza na inaingiana. Ni mara nyingi nimeona tu nyumba hata hizi zinakaa vibanda vimejengwa na mabati, but I can't afford to pay. Ile kazi nafanya ya kufua napata 200, saa ingine unafulia watu wawili inakuwa shilingi 400, ama mwingine anakupatia 300 inakuwa 600. Lakini shida ni hiyo pesa bado ndio inanikimu niweze kulipa nyumba, na bado nitafute kwa marafiki, hata masista zangu nawasumbua sana niweze kulipa hii nyumba. So kenye naweza kuomba ni vile naweza rudisha kazi yangu.
Okay.
Hiyo ndio aim kubwa. Na pili, nipate tu hata mtu tu anipende juu mi sipendangwi.
We love you, mom.
You love me but you can't give me what I want.
Mm.
Yeah, unaona?
But my team will love you.
I need somebody na huyo mtu akue ako msafi, yani status zake ziko sawa, 'cause mine are okay.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mi ni mtu juu ya ile kazi nilikuwa nafanya, mi hukaa nikijipima.
Kila wakati.
Haya, hata unaenda kupimwa tu juu kupimwa ni free. Kwa hivyo mtu asiogope kwenda kujua hali yake.
Mm.
Usiende kwa siku moja ujue hali yako ushtuke ukufe. Mi kuna mtu aliniambianga mi siwezi kwenda kupimwa juu nitashtuka nianguke hapo.
Mm. Mm.
Nikamwambia afadhali kwenda kupimwa.
Mm-hmm.
Kanga ukijua we ni nani.
Wow.
Aya, ukipata rafiki make sure umempimisha. Usiende tu kuangukia mtu hivi. Hata hizo kondomu hazikuangi safe. Yeah.
Mm.
Mm.
Wow. Mom, pole sana kwa safari nzito ambayo ulipitia ndani.
Mm.
Tumecheka the same time tumeingia katika mood ambayo pia ni sad mood.
Mm.
Unajua upande mmoja tunakuona ukiwa na furaha, upande mwingine tunakuona ukiwa na you are sad, okay?
Mm.
But yote tisa ni maisha. Naam, kwa mtu ambaye ame give up na maisha, amefika mwisho kabisa leo hii anaona mimi afadhali nijipeleke street, mimi na hawa watoto sina venye nitalisha, anaona anataka tuende street. Nini ambacho unaweza taka kumwambia leo hii aweze kukuwa na tumaini kwamba anaweza kaa kama wewe jinsi ambavyo ulijiamulia na saizi uko nyumbani na umerudi na umetulia?
Mi naweza kumwambia mtu kama huyo avumilie. Siku ipo. Kuna wanasema aje?
Kuna siku, ipo siku tu.
Ipo siku
Mm.
ambapo Mungu atakukumbuka. Vile sikujua mtakuja.
Mm.
Hiyo kila kitu ilikuwa imepangwa na Mungu.
Yeah, true.
Alafu usijitupe, usiseme ati hauna kitu ya kukula, amka, tembea. Enda utafuta hata hiyo kazi ya kufua. Mi kuna wakati naendanga hata Komarock tunakaa hapo na wamama. Lakini kwa sababu mimi ni kama nyota yangu ilifungwa, yani mi si ati ni kuamini, ni kitu iko. Utaona tu wanapata kazi, mi nakosa. Kwa hivyo mi usurvive tu, mi hata naweza kuomba mtu akipita. Juu yani naishi maisha isiyo yangu, mi hakuna mtu anaweza kunipatia pesa. Tukianzia hata watu wa plot, isipokuwa ni mama mmoja ananipatianga unga. Saa ingine unaenda kufua nguo ya mtu unapata ka 50 ndani, wewe
No.
sasa utasema alafu.
Uh-uh. It's okay. It's okay. Kitu cha
Kwa hivyo mtu asigive up na maisha. Kile kiko ni kujituma.
kujituma.
Na kujituma si kujituma kwa umalaya. Umalaya haisaidii. Nilifanya haikunisaidia.
Amen.
Unaona, haikunisaidia kabisa.
Amen. Wow. Mam, asanti sana kuwa na ule moyo wa kuweza kuongea yote ambao ulipitia ndani. Kama kawaida, sisi tunasema kwamba hukumu Mwenyezi Mungu peke yake ndio ako nayo. Sisi hapa ni kusikiza, kuiona na hukumu tunamwachia Mwenyezi Mungu, right?
Na kuna kitu hapa sikusema.
Mm.
Story ya kwenda kwa kanisa, Juu ya kuombewa, nishaenda juu ya hii shida. But unapata wanataka pesa. Nini? Unaambiwa madhabahu ni shilingi 2,000. Madhabahu ni shilingi. Na hii story ya ati uende ukaombewa, unaambiwa ukangojee Mungu. Hiyo nishakatana nayo kabisa. Kabisa. Kwa nini? Unaambiwa uende ukangojee Mungu na wewe mwenyewe hauna kitu wa kukula. Kuna kanisa nilienda ikakuwa deliverance after the story. I hope you understand.
Yes.
Nilienda, sitaki kutaja ni gani. Nilienda ikakuwa sasa mwenye anaombewa ni mwenye ako na kakitu anasalimia hivi.
Oh no.
Unaona?
Oh no.
Nikaona wiki moja nimeenda, tumeombewa deliverance nini, lakini hiyo wiki ingine mmesimama nyinyi wote hapo, kuna chakuliwa huyu mwenye amemsalimia. Unaona? Mpaka nilienda mpaka kwa huyo mtu kwa ofisi nikamwambia, ya pastor, imekuwaje unanipita, unanilenga? Yaani unajisukumia kwa mtu ukiwa hapo wewe unioni sasa? Hivyo nikasema hata hiyo kanisa siendi, wacha ikae.
Nakuona. Unasikia watu wa Mungu, mnasikia
Mi ulala hapa, naingia Facebook na chat.
jinsi watu wangu, mnasikia jinsi ambavyo mnafanya pia madada zetu, our mummies, our friends wanaweza kujitenga na kanisa.
Hapana.
Ni sababu kwamba mtu anakuja kutaka kusaidiwa. Kama uko na roho ya kusaidia mtu, tafadhali watu wangu ambao mnanisikiza, wapendwa ambao mnanisikiza, watumishi ambao mnanisikiza, na waomba tukuwe na moyo kama wa familia ya Tales a Family, moyo wa kuweza kusaidia bila kuangalia kwamba huyu mtu ako na nini ya kunipea, bila kuangalia kwamba huyu mtu anaishi maisha gani.
Shida yao hawezi kukuombea bila pesa. Nilienda ingine Kangemi, karibu nifungiwe vidole, hizi singekuwa. Kwa nini? Nitolewe nje kwa sababu sina appointment ya 2000 ya kuona pastor one on one.
It's okay. It's okay.
Na huyo ni pastor atakuombea hakika vile yako utatoka hapo kama uko sawa, lakini hauna pesa.
It's okay. Leo hii
Makanisa mingi sahii ni ya pesa, madhabahu ni 10,000.
hatutahukumu kwamba ni makanisa yote. Niko sure kwamba kuna yale ambao Mungu pia ameweza, lakini kitu cha kwanza mam, niko sure kwamba kuna watu ambao watakupigia simu, kuna watu ambao mtaenda nao journey ya kuanza kutafuta jinsi gani ya kuweza kutafuta deliverance ambayo ni ukweli.
Sijui.
Kuna watu ambao watakuwa nawe kwenye journey ya maombi ile ambayo kila wakati anakupigia tu simu, mnaongea, mnashare, mnakaa chini.
Na niko tayari kusimama na Mungu.
Manake mam, wewe ni mtu ambaye kwa sasa venye jinsi tu ambavyo umesema, Mungu bado anakupenda na hakuna mtu ambaye Mungu anachukia. Sisi wote ni wake, right? So yote tisa. Asante sana kuweza kutupea advice, kuweza kujifunguka, kuweza kuongea yale yote ambayo umepitia ndani. Nataka uweze kutupea nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu, ili yoyote yule ambaye anaweza taka kukufikia, yule yote anayetaka kukusupport, ile job yako kidogo uweze kurudisha, imani yako pia uweze kuomba na wewe, uweze kupata marafiki ambao watasimama na wewe, na Mungu akujalie upate mtu ambaye atakupenda jinsi ulivyo. Tupe nambari ya simu.
Mimi naitwa Veronica Meli Musyoki. Namba yangu ya simu ni 0721 79 88 23 ama 0733 66 42 26.
Gani ya M-Pesa?
And 0721
0721, rudia tu.
0721 79 88 23.
Umesema majina inaleta?
Veronica Meli Musyoki ama Veronica Musyoki.
Naam, imekuwa story yake mama yetu, umeweza kuisikiza. One of the best stories. Nasema kwamba sorry kama nimecheka sana, sorry kama nimekuchekesha ama amekuchekesha, nasema pole. Lakini kuna story ambazo unaweza sikia, badala ya ulie unaanza kucheka, na badala ya kucheka unaanza kulia. Leo hii imekuwa tu one of the special edition ambayo imekuwa na mchanganyiko wa hisia ambazo niko sure kwamba kuna yule ambao umesikia, kama nimekuambia, kama nimekukosea nikacheka mahali, nasema samahani, lakini imekuwa ni story ambayo ilikuwa ya furaha, lakini imefika mahali ikawa ni story ya huzuni, manake vitu ambavyo wanadada hufanya, mama zetu hufanya kuweza kutulisha sisi watoto wao ni vitu vingi sana. Wanapitia mambo mengi kuweza kumake sure tu maisha ina run, haswa ikifika ni single mothers, wanapitia mambo mengi sana kuweza kumake sure tu kwamba wanajikimu kimaisha na watoto wao pia wanakula, alright? So Niko sure kwamba kuna kitu umeweza kujifunza na niko sure kwamba ameweza kutaja kitu ambacho anasema kwamba kuna wale ambao inafaa waweze kutusaidia story kama hizi kuweza kubadilisha roho kama hizi. Unapata kwamba mtu anataka kubadilisha maisha yake, kuokoka, kuweza kubadilisha mienendo, lakini anaposongea wewe kama mhudumu wa Mungu, jamani, kama unanisikia na uko pale nje, wacha tuwasaidie, wacha tuweze kusimama na wao. Usimuitishe hela, utamuitisha pesa tena irudi kwa street kwenda kutafuta ndio akuletee, na sio nzuri. Kama uko na roho ya kuweza kusaidia mtu spiritually, mtu kuweza kusimama, jamani, Mungu amekupea kile kipawa, kitumie katika njia ambayo ni ya halali ya kuweza kusaidiana. Right? So nasema asanti sana kuweza kuiwatch story yake. Ameweza kutupea nambari yake ya simu, ameweza kusema kwamba alikuwa, nikiwa kwa nyumba yake naona vitu vingi tu viko hapa. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anapika pale nje chips, alikuwa mtu ambaye anajulikana sana kwa mambo ya biashara, lakini mambo yalifanyika, watu wengi walipoteza biashara sana msimu wa corona. At the same time anasema kwamba ile pesa ambayo alianza na ile kazi, anasema kwamba yeye anahisi kwamba ilikuwa pesa ambayo haikuwa halali, na anahisi kwamba labda ndio ilifanya pia biashara yake kuweza kuanguka. So amesema kwamba kama uko na uwezo na unaweza taka kusimama na yeye both spiritually, financially, mentally, ile tu kumadvise, kuongea na yeye, namba yake ya simu nimeiweka hapa, itakuwa nzuri tena sana. Asante sana mtu wangu, mahali popote pale ulipo, inakuwa nzuri. So kabla tumalize, nilikuwa na message ambayo kuna mtu alikuwa ameniambia kitu ambacho acha niangalie. Na mtu alikuwa amenitumia message. Let me see, acha nikuangalilie. Ndio nilikuwa na message. Kuna mtu ambaye ningetaka kumrudishia shukran sana kwenye stori zetu, ambaye amekuwa akisimama sana na sisi. Mmoja ni Willy ambaye niko sure kwamba uko pale ng'ambo na unatutazama kwa sasa, asanti sana. Wakina Sophie pia anasema asanti sana. Wakina Joyce, niseme jina yote, Joyce Tesot, nitasema kufikia hapo, yale mengine sitasema, lakini najua kwamba Joyce Tesot, mahali popote ambapo unatutazama, asanti sana kuweza kusimama na stori za Tales Family. Nitakuwa nikiendelea kuita watu wengi sana ambao wamekuwa wakisimama na sisi, wakina Kathy all the way from Britain, nasema asanti sana wale wote tu ambao mmekuwa mkisimama nasi pale majuu. Kama sitataja jina yako kila wakati nitakuwa nikikuja na nitakuwa nikitaja yale majina, every part nitakuwa nikitaja, lakini wale ambao nimetaja, Mungu awazidishie, Mungu awabariki. Na pia kwa wale Wakenya wetu ambao mko hapa nchi ya Kenya ambao mnazidi kusupport watu wetu, Mungu awazidishie. East Africa, Mungu awazidishie. Africa, Asia, America, Europe, kote kule, may God add you more. Asanteni sana. Naimaliza story. Kama unataka kusupport event yetu ya pale Turkana, ndio hii matime imefika, the 13th deck. Tutakuwa tukisafiri, tutaanza safari yetu tarehe 11 kuingia pale Turkana, na tutakuwa tukienda kusababisha kwenda kufeed more than 300 families na pia kuweza kuwalisha cha tumbo, kiroho na bila shaka kuwapea tumaini la maisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.